Mikutano ya kupigia upatu mageuzi ya katiba kupitia BBI imeendelezwa katika maeneo mbalimbali humu nchini, huku kinara wa ODM Raila Odinga akikutana na vijana kaunti ya Vihiga. Raila amemsuta naibu wa rais William Ruto kwa kumlaumu kwa kusambaratika kwa ajenda ya maendeleo ya serikali ya Jubilee. Katika kaunti ya Garissa, siasa za mwaka wa 2022 zilishamiri kwenye mkutano wa BBI ulioongozwa na seneta wa Baringo Gideon Moi. Faisal Abdulrahman anatueleza zaidi.
Raila Odinga ameelekeza kampeni zake za mchakato wa kuunga BBI katika kaunti ya Vihiga ambako amekutana na makundi ya vijana katika eneo hilo. Raila akimsuta naibu rais William Ruto kwa matamshi yake kuwa amevuruga mambo ndani ya serikali ya Jubilee.
Wale ambao wako kule juu ambao wanafanya mpango ya maendeleo, ambao wanatengeneza budget katika cabinet, hakuna mtu ya ODM hata moja huko juu, ni wao wenyewe. Wewe ndio huko juu kule ambao unasema kama mambo imeenda mbaya ni wewe na rais. Baadaye sasa unaanza kusema makosa yote ni ya rais peke yake. Wewe uko wapi? Unasema wewe ndio mshauri yake, hata wewe ndio unamshauri sawa sawa. Mambo imeenda mrama namna gani? Sisi hatuko kule ndani.
Raila akaonekana kuwashawishi vijana kuhusu namna BBI itawasaidia katika matatizo yanayowazonga sasa.
We are creating Youth Development Fund in the BBI so that youth can be able to access capital and use that capital to be able to create wealth. And that capital must be cheap and affordable, accessible, affordable. So this is why we are saying you're going to get capital interest free for 7 years.
Katika kaunti ya Garissa, seneta wa Baringo Gideon Moi ameungana na viongozi wa eneo hilo akiwemo mwenyeji wao Gavana Ali Korane kwa tangaza kuunga BBI. Viongozi hao wakisema wakiapa kwa kauli moja kufanya kila uwezalo kupitisha msaada wa BBI kwenye bunge ya kaunti.
Ningependa kukuhakikishia kwamba sisi katika kaunti ya Garissa tutakuwa kaunti ya kwanza ya kupitisha BBI katika Kenya hii. Tunapitisha tukifahamu ya kwamba hii BBI iko na manufaa mazito kwetu na kwa Wakenya wote.
Hali kadhalika, semi za kisiasa kuhusu mchakato huu hazikukosa, wanaounga wakisema kuwa BBI itawasaidia pakubwa jamii hii ya wafugaji iliyowachwa nyuma tangu jadi.
Iko mazuri sana ndani ya document, hasa kwa sisi wafugaji. Na unajua pale mimi natoka huko Bonde la Ufa, na sisi ni wafugaji kama nani? Kama nyinyi. Iko pesa ambayo zitafika Garissa tukipitisha BBI karibu utapata karibu 8 billion plus. 30% kwa hiyo pesa itaenda kwa biashara ya vijana.
Na ikiwa kuna wote ambayo ama yeyote yule ambaye angependa kusiwe na amani, huyo hatumtaki. Kwa hivyo BBI ni nini? Ni amani. Na kwa hivyo tuangalie amani na tulinde amani.
Najua ya kwamba BBI itapitishwa day one na kaunti ya Garissa.
Ubabe wa siasa za mwaka 2022 ukishamiri, kizaazaa kikizuka kati ya aliyekuwa gavana Nadhif Jama na gavana wa sasa Ali Korane, hapa kila mwamba ngoma akionekana kuvuta upande wake. Haya yanajiri siku chache baada ya familia ya Nadhif kumtawaza rasmi kuwa atawania kiti cha ugavana Garissa kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Faisal Abdurrahman, Nipashe Wikendi, kaunti ya Garissa.